Bwana aliletwa kama meneja mkuu katika klabu ya Simba. Maswali yakawa mengi sana, lakini utani ukawa mkubwa pia kutoka upande wa mashabiki wenzao wa utani wa jadi Young Africans, wakawa wanawatania kwamba yani wanamleta meneja wakati wana shida ya kocha mkuu. Lakini alikuwa ana behave au ana act kama kocha mkuu, ingawa kwenye makaratasi anajulikana kama meneja mkuu katika klabu ya Simba. Of course, kama nakumbuka Ahmed Ally alitetea sana juu ya meneja huyo kuajiliwa Dimitar Pantev, huku pale ikisomeka kwamba kocha mkuu ni Matola, lakini anasimama kama meneja, lakini kwenye benchi ndio anahusika na kila kitu. Sasa baada ya kuingia katika hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika, matokeo hayakuwa mazuri katika mechi za kimataifa. Kama unakumbuka, iliibuka sana swala la force number 9, unakumbuka kwamba aliingiza kikosi katika mchezo dhidi ya Petro de Luanda akiwa hana mshambuliaji, akimtumia kama Budo, force number 9 ili kupata matokeo. Sasa maswali yakawa mengi sana kwamba huyu kocha vipi bwana. Ikafika time mpaka baadhi ya mashabiki wakasema huyu kocha bwana, huyu sisi hatumtaki bwana, kwa sababu anatunyima sana burudani. Yaani kuna una Soa, una Mukwala, una Selemani Mwalimu, alafu unaanza na force number 9 au vipi? Basi wakaenda katika mechi ya pili ambayo ilikuwa ni dhidi ya timu ya Stade Malien de Bamako. Mechi ilipigwa Jumapili ya tarehe 30 huko Mali, na mpaka dakika 90 zinakamilika wakachezea chuma 2-1. Bado tatizo likawa lile lile kwamba tatizo ni nini? Mbona hatuoni timu ikiperform vizuri licha ya changamoto mbalimbali? Yaani kuna time unakaa unaiangalia Simba unaona mbona kama wanakosa magoli ambayo ya wazi sana. Mfano nafasi ambazo walikuwa wanakosa kina Mpanzu, Morris Abraham, wachezaji kama kina Soa, kuna nafasi unaona wanakosa hizi. Unajiuliza sasa hapa kocha shida yake nini hapa au vipi? Sasa taarifa ikufikia kwamba klabu ya Simba bwana imeachana na meneja mkuu Dimitar Pantev. Kupitia katika page yao ya Instagram, klabu ya Simba imeweka taarifa kwa umma kwamba uongozi wa klabu ya Simba umefikia makubaliano ya pande zote mbili ya kusitisha mkataba na meneja mkuu Dimitar Pantev pamoja na wasaidizi wake wawili. Kwa sasa kikosi kitabaki chini ya kocha Selemani Matola wakati mchakato wa kutafuta kocha mwingine unaendelea. Imetolewa na bodi ya wakurugenzi ya klabu ya Simba leo Disemba 2 mwaka 2025. Sasa kocha akashindwa kula kabisa Christmas. Yaani zilikuwa siku chache tu hapa kidogo, kama siku 23 hivi kocha ale Christmas, so akashindwa kabisa kula. Dimitar Pantev hayupo katika kikosi cha Simba Sports Club. Hiyo ndio taarifa ambayo ina trend kwa sasa katika social media juu ya kocha Pantev au meneja mkuu Dimitar Pantev kutimuliwa. Bye bye.